Karibu katika wakati mwingine tena wa kujifunza neno la Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia mambo kadha wa kadha kuhusu wajibu wa mtu mnyenyekevu. Baadaye tukaona maisha ya Daudi, na leo tutarudi tena kwenye maisha ya Daudi. Tunamtazama kwa sura ya unyenyekevu, lakini hasa katika hii safari yake ya kutoka machungani na kuingia ikulu, mchakato ambao alipita huyu mtu wa Mungu. Ukisoma Biblia yako, mambo mengi yanayozungumza kuhusu Daudi unaweza kufikiri ni kipindi akiwa mfalme, lakini unapotulia utagundua kwamba sehemu kubwa pia imezungumza wakati kabla hajawa mfalme, na zaburi nyingi alizoziimba aliimba nyakati kabla hajawa mfalme. Tunaona Daudi anapakwa mafuta katika sura ya 16 ya Samueli wa kwanza. Fungua kwenye Samueli wa kwanza. Sehemu kubwa ya somo la leo tutakuwa hapo kwenye Samueli wa kwanza. Sura kadhaa tutaziangalia kwa haraka haraka, lakini kuna vitu ambavyo tutaenda kujifunza hapo. Daudi anapakwa mafuta akatengwa, maana yake Mungu alimtenga, alimweka maalum kwa ajili ya kazi ya kuwa mfalme. Na Biblia inasema mstari ule wa 13, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Muhimu sana huo mstari kushika, kwa sababu kuna wakati takuwa nikirudia nikizungumza hichi kitu kilichotokea katika huu mstari. Hapa ilikuwa kule Bethlehem kwao nyumbani, akiwa kijana mdogo wa mwisho katika familia ya mzee Yese, anapakwa mafuta kinyume na matarajio ya baba yake na kaka zake. Kwa sababu ya udogo wake hawakutarajia kwamba yeye ndiye angekuwa mfalme mtarajiwa. Kwa hiyo hapa Mungu anamtenga kutoka katika miongoni mwa kaka zake, na anapakwa mafuta na Roho wa Mungu anamjilia juu yake kwa nguvu tangu siku hiyo. Tangu siku hiyo amepakwa mafuta, na kutoka hapo, lakini utashangaa, nikasema kesho yake tungetarajia aitwe mfalme, haikuwa hivyo. Baada ya kupakwa mafuta awe mfalme, ameshawekwa wakfu tayari, lakini hakuwa mfalme kesho yake. Safari ya kuelekea kwenye hatua zingine ndio ilianzia hapo. Ila kikubwa katika vyote, Daudi amedumu kuwa mnyenyekevu. Nikawaambia Jumatano ile kwamba hivi ungetarajia kesho yake alivyoamka baada ya kuona yeye sasa ndiye mteule miongoni mwa kaka zake wote, kesho yake alivyoamka, Daudi asingekuwa kijana mnyenyekevu, angekuwa anatembeaje mtaani? Angekuwa anatembeaje mtaani? Kama ingekuwa siku za leo, kwenye simu yake anatuma jumbe zipi kwa marafiki zake? Bila shaka angekuwa anajigamba kwamba mimi niliyesahaulika hatimaye ndiye mteule. Mungu ameniona na amenitenga miongoni mwa kaka zangu, kinyume na matarajio ya baba yangu na kaka zangu. Lakini cha kushangaza, Daudi hakuwa hivyo. Daudi ni mtu mnyenyekevu sana. Naomba tumtazame katika hiyo sura ili tujifunze na sisi unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa kuona aliendelea na kazi ambayo ni dhaifu kwa mtazamo wa familia yake, na baba yake alijua kwamba huyu ni wa machungani tu, kaka zake walijua yeye ni wa hizo kazi tu. Kwa hiyo Samueli akarudi tena kwenye zile shughuli zake za kawaida. Hauoni tofauti, hauoni akijisikia kujigamba au kujionyesha kwamba yeye ni wa tofauti sasa, lakini bado aliheshimu ile nafasi yake ya yeye kuwa mdogo katika familia yake, kijana mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wa kwanza wa mtu mnyenyekevu, Hata pale inapotokea Mungu ameweka kitu cha tofauti kwenye maisha yako, baki kwenye ile ngazi ya kuwa mtu wa kawaida, usijiinue, kwa sababu mara ukishaanza kujiinua tu, Mungu anauondoa mkono wake wa kukuinua. Unabaki kazi unafanya peke yako na hutafika popote. Baada ya pale, hatua ya pili, unaona anateuliwa awe mhudumu wa Sauli. Sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 14, mstari ule wa 14 hadi wa 23, utasoma kwa wakati wako, lakini acha tu nikusomee ule mstari wa 18. Na kitu kikubwa hapa kinatokea ambacho kinategemeana na mstari ule wa 13 tuliosoma. Mstari wa 18 Biblia inasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Kuna sifa zinatajwa hapa kama sita kuhusu Daudi kwenye huu mstari mmoja. Kilikuwa nini kinaendelea? Baadaye tulipoona kwamba wakati huu kilichokuwa kinafanyika, Mungu alimwacha Sauli na roho mbaya ikamwingia Sauli. Sasa wakati Daudi anapakwa mafuta na anajazwa Roho Mtakatifu, Sauli alikuwa ameachwa na Roho wa Mungu. Na wakati wanatafuta mtu wa kumsaidia ili aburudike, aondokane na yale masaibu ya kuteswa na roho mbaya, mtu mmoja miongoni mwa watumishi wa Sauli akamwambia Sauli, nimemwona kijana mmoja. Hili neno ni muhimu sana kuliangalia. Unaweza kalipigia mstari kwenye Biblia yako. Nimemwona mwana mmoja wa Yese. Anaanza kuonekana. Nini kimetokea? Yale mafuta ya Roho Mtakatifu aliyopakwa sura ile ya 13, Mungu anaanza kuweka kibali kwenye maisha yake. Daudi anaanza kuonekana, na sifa zinatajwa hapa. Ni mtu hodari, stadi wa kupiga kinubi, mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Kilichofuatia, Sauli akatuma ujumbe kwa mzee Yese kwamba aitwe aje kufanya kazi nyumbani kwa Sauli. Sasa fikiria, anayeitwa anajua moyoni mwake yeye ndiyo mfalme ajaye, si ndio? Alafu anajua kabisa kilichotokea ni kwamba Mungu anataka kufanya mabadiliko katika ufalme wa Israeli. Narudia tena kukuambia, kama isingekuwa ni unyenyekevu Daudi angelikuwa anajisikiaje anapoenda nyumbani kwa Sauli kupiga kinubi? Angalia. Lakini cha ajabu Biblia inasema Daudi hakuona shida, alienda akafanya kazi ya unyenyekevu kabisa, kupiga kinubi, kumbebea silaha mfalme, maana yake kumtumikia mfalme ajaye. Anamtumikia mfalme anayeachia kiti. Angekuwa hana unyenyekevu Daudi, hapo tayari kungelikuwa na shida. Lakini alifanya haya majukumu yake mawili. Utaona ule mstari wa 21, kisha basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Maana yake anambebea briefcase yake, anamtumikia, anamhudumia, anatenda mema, anajishusha chini ya mfalme Sauli. Huu ni moyo wa unyenyekevu. Angekuwa na kiburi, hapo hapo tayari ingekuwa inaleta shida. Angesema, ninyi hamjui mnaniita kwenye kazi gani? Kuwa houseboy kwa mfalme? Kama hamjui, Pengine angetaja tarehe aliyopakwa mafuta. Tarehe 3 mwezi wa 6 kule Bethlehem alikuja Samueli kijijini kwetu akanipaka mafuta. Mimi ndio mfalme ninayekusudiwa kushika nafasi ya Sauli. Siwezi kuja kufanya kazi kama hiyo nyumbani kwa Sauli. Lakini haikuwa hivyo kwa kijana mnyenyekevu. Ndio maana Biblia inasema Sauli, Daudi, Mungu alikuwa pamoja naye katika hatua zote. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wa Mungu tunakwama kwenye maisha kwa sababu Mungu akifanya kitu kidogo tu, akikutendea kidogo tu, tayari unabadilika mtazamo. Mungu atusaidie, atuvishe mtazamo wa unyenyekevu kama wa Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda jambo lingine, utaona anatambulishwa kitaifa. Sura ya 17, Mungu anamuinua tena sasa, si kutoka kufahamika tu kwenye familia yake, anampandisha daraja afahamike kitaifa. Sasa sura ile ya 17 utaona wakati huu ambao Daudi yupo sasa nyumbani kwa Sauli, anafanya kazi ya kumbebea silaha mfalme na kuendelea kumpigia kinubi pale inapohitajika. Wakati huo sura ile ya 17 mstari wa kwanza, Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Kwa hiyo kifupi, vita ikainuka, vita ikatokea, Wafilisti wakaja kupigana na watu wa Israeli. Hapo sasa, hiyo vita ni vita ya kimakusudi kabisa, sio vita ya bahati mbaya. Wakati mwingine Mungu anainua maadui kwa nia njema. Wakati unaona adui wanakukabili mbele yako, usifikiri kila mara ni kwa ubaya. Mungu kuna wakati anafanya vitu kwa ajili ya makusudi mema ili audhihirishe ukuu wake. Sisi tunajua kilichotokea kule Misri. Kwa nini Farao alifanya moyo wake ukawa mgumu, akawa anawanyanyasa na anakataa kuwaruhusu Waisraeli wasitoke Misri kwenda nchi ya Kanaani? Mungu alikuwa anatafuta nini? Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake. Mungu anatafuta uwanja wa madhihirisho ya nguvu zake. Na wakati mwingi anatumia vita vinavyotuinukia ili akifanya ijulikane yeye yupo kazini. Kwa hiyo usikimbie kila vita ikitokea, unakimbia tu. Unaogopa, unatetemeka. Kuna wakati unapaswa kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa sababu kuna vita hii ninayokabiliana nayo, kuna jambo jema unakusudia kwenye vita hii. Lakini mara zote si rahisi kutambua kwamba kuna kusudi jema mwanzoni. Huwa unajua mwishoni kwamba vita hiyo ilikuwa ya muhimu. Sasa vita iliyotokea kati ya Wafilisti na Waisraeli kwa kipindi hiki, hii vita ilikuwa na makusudi maalum, hasa kwa ajili ya Mungu kumtambulisha mtumishi wake Daudi. Sasa Daudi baba yake anamtuma kuja kuleta chakula kwa kaka zake. Hiyo maana yake inakuambia alikuwa mdogo kiasi kwamba hakufikia umri wa kwenda vitani. Katika Agano la Kale kwa Wayahudi, vijana wa kiume wanaruhusiwa kwenda vitani wakishafika umri wa miaka 20 kwenda juu. Kwa hiyo Daudi alikuwa chini ya miaka 20, ndio maana hakuwepo vitani. Sasa kwa vyovyote usingetarajia huyu asiyetarajiwa afanye kitu kwenye vita hivi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu anawainua wanyonge kutoka mavumbini, anawapandisha juu, anawaketisha pamoja na wakuu hata kabla ya majira yale ya kibinadamu. Uko wakati wa Bwana. Ulikuwa wakati wa Bwana kumtambulisha Daudi kitaifa. Sasa tuangalie kinachotokea. Ile tu amefika, anawapa chakula na kuwajulia hali kaka zake watatu ambao wamepata sifa ya kwenda vitani. Anakutana na kikwazo cha kwanza.
Kikwazo cha kwanza anachokutana nacho Daudi ni kaka yake Eliabu. Hebu tuangalie ule mstari wa 28, sura ya 17 mstari wa 28. Sura ya 17 mstari wa 28. Na ili uweze kuelewa ni vizuri kusoma sura hii yote. Sina muda wa kusoma, lakini nakupitisha ili uweze kupata kitu. Sasa wakati amefika kwenye uwanja wa vita, kitu cha kwanza alichoona ni taharuki kwa majeshi, taharuki kwa makamanda, taharuki kwa vijana wenye uzoefu wa kivita. Kitu gani kilikuwa kinawatisha? Alikuwepo Mfilisti aliyekuwa tishio, anaitwa Goliathi. Biblia inatuonyesha ukisoma mistari ile ya juu, nafikiri mstari wa 16 ukisoma, alikuwa anawatukana, anakuja kila siku, na Biblia inasema mstari wa 16, yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Kwa siku 40 wanajeshi wa Israeli wamezoea kutukanwa na mtu mmoja tu. Anainuka asubuhi, atawanenea, atawachokoza hapo, na hakuna mtu anajitokeza kwenda kupigana naye. Jioni tena anarudi, kesho yake, mwezi mzima na siku 10 wametukanwa, hajatokea hata mtu mmoja wa kwenda kumpiga. Alafu anatokea kijana mmoja ambaye hakuwa na sifa ya kuja eneo la vita, Daudi anatokea. Alipoona hayo mambo akajitokeza. Kwanza akaanza kuuliza, hivi naomba nijue kwanza, mtu atakayemua Goliati atapewa kitu gani? Hakutaka kukimbilia vita bila kujua wataniachaje. Na bahati nzuri hakusema mimi nitamua, aliuliza hivi, mtu atakayemuua Goliati atapewa nini? Watu wakamwambia utakuwa mkwe wa Sauli, mkwe wa mfalme, utapewa binti yake umuoe. Aha. Akauliza uliza tena apate uhakika zaidi. Akiwa kwenye kuuliza uliza, kaka yake akasikia maneno yale. Mstari wa 28 sasa nakuomba twende pale tuone kikwazo cha kwanza anachokutana nacho wakati Mungu anamtambulisha. Biblia inasema naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Hasira ya Eliabu ikawaka, akakasirika. Anakasirikia nini? Hajasema. Akasema, akamwambia, mbona umeshuka hapa na kondoo wale wachache, umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako. Unaona anavyodanganya? Mpaka sasa unavyomjua Daudi ana kiburi. Lakini kaka yake anasemaje? Najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Wakati natafakari huu mstari, nikajifunza kitu cha muhimu sana. Unajua, wakati mtu amezungukwa na mambo mengi, anakuwa na hasira za karibu karibu. Ndio kinachotokea kwa kaka yake Daudi hapo. Hasira zipo hapa juu juu tu. Na mtu ambaye ameshindwa na jambo, mtu amepambana, kwa mfano alikuwa na mtihani, amepambana na matokeo yametoka, na labda hizi shule za utu uzimani, anasoma baba mwenye nyumba, amepambana na mtihani, jioni amepewa matokeo, amepata 0, alafu anarudi nyumbani, alafu watoto eti wanamchangamkia, karibu baba, mama anasema karibu, maji ya kuoga hapa. Unashangaa ghafla mtu anakuwa na hasira za juu juu. Hebu kaeni mbali kwanza. Nini kimetokea? Mtu ambaye ameshindwa huwa na hasira za karibu karibu. Kaa mbali na mtu ambaye ameshindwa na jambo fulani. Na wakati mwingine unaweza kafikiri kwamba wewe ukamfurahisha kwa kumchangamsha hata siku moja. Mwache awe na muda wake, akili zimrudie kwanza. Kilichotokea kwa Eliabu hapa ndio hicho kitu. Siku 40 wamekuwa na stress za kutukanwa na Mfilisti. Alafu anashangaa mdogo wake ndo anakuja kuona aibu hiyo.
Ni sawa na kumwambia, we dogo, umekujaje kuona aibu hii, kaka zako tunatukana alafu tumeshindwa kumpiga yule jitu? Najua kiburi chako, umekuja kuona vita. Kwani kuna shida gani mi kuja kuona vita vinavyoendelea? Alikuwa anaona aibu asionekane na mdogo wake kwamba wameshindwa kumpiga Goliati. Sasa Daudi akamwambia, akamjibu swali akasema, je, mimi nimekosa nini? Je, si neno kubwa hilo? Tafsiri nyingine inasema, je, hilo swali langu lina madhara kwa mtu yeyote? Mimi nimeuliza tu, kwani kuna shida gani? Kikwazo anachokutana nacho hapa ni kikwazo cha kaka yake, mtu wa karibu anataka kumfukuza asitekeleze mapenzi ya Mungu. Ilikuwa mapenzi ya Mungu Daudi kumuua Goliati, na ndio maana Mungu alimpa ujasiri, kwa sababu haikuwa nguvu za kibinadamu. Kwa hiyo anashinda kikwazo cha kwanza, anashinda hasira za kaka yake, hasira za Eliabu ambaye alitaka kumfukuza aondoke kwenye uwanja wa vita, lakini hakuondoka, alibaki. Nilikufundisha siku ya kwanza kwamba moja ya jambo la muhimu unapojinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu, uwe jasiri kutimiza mapenzi ya Mungu. Hata siku moja usiruhusu mtu akakutoa kwenye mstari wa kutimiza kile ambacho Mungu anakuambia. Baki kwenye mstari wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza anashinda kikwazo cha Eliabu ambaye alimkasirikia. Na kikwazo cha pili ni ule mstari wa 32, kikwazo cha Sauli. Anashinda kikwazo cha Sauli, na Sauli alikuwa na kikwazo kimoja tu, anamwekea mtazamo wa kutokuweza. Anamwambia, wewe huwezi kupigana na Goliati, mimi naweza. Daudi anasema, lakini Sauli anasema wewe huwezi. Ila bado alishinda hicho kikwazo. Hebu tusome ule mstari wa 32, sura ya 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, mstari wa 33, Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huwezi kupigana naye. Na mambo kama haya ni mengi kwenye maisha tunayokutana nayo. Huwezi. Kuna huwezi nyingi tunakutana nazo tunapokabiliana na mambo ya maisha hii yetu ya kila siku. Wewe huwezi. Wakati mwingine si lazima mtu aje akuambie, lakini kuna namna umejijengea kwamba siwezi. Huu mtazamo wa kutokuweza haupaswi kuwepo kwa watu wanyenyekevu. Na hili ni jambo la muhimu sana. Unajua watu wengine wanafikiri unyenyekevu maana yake ni kuwa na uzezeta fulani, kushindwa vitu, kujidhalilisha. Hapana. Umesha kusikia mtu anapangwa kuhubiri labda siku ya Jumanne kwenye kule ushemasi, alafu anamwambia mimi siwezi, mimi ni nani hata nisimame mbele za watu? Umesha kusikia mtu kama huyo? Mimi ni nani kati ya watumishi hao wote wa Mungu waliokaa hapa, eti leo ndio nimesimama mbele zenu kusema neno la Mungu? Mimi huwa naangalia ndani ya moyo wa mtu anayesema mimi ni nani. Ndani yake naangalia kuna dalili za kiburi. Kwani wewe ulitaka nani? Ulifikiri nani ndo anaweza? Unadhani wanafanya watu kwa nguvu zao? Mtu ambaye anategemea nguvu za Mungu hawezi kusema mimi ni nani, mimi siwezi. Atasema Mungu atanisaidia. Si kama unaelewa? Kwa hiyo huo mtazamo wa huwezi, siwezi, siwezi kufanya ni kiburi, kwa sababu unaangalia nguvu zako, huangalii nguvu za Mungu. Mtu Mtu mnyenyekevu ambaye anajinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alafu akifanya anasema hakika kweli kama ni nguvu zangu nilikuwa siwezi, ila Mungu ameniwezesha, Mungu amefanya, jina lake litukuzwe. Akaambiwa huwezi. Lakini Sauli hakujua. Mpaka hapo hajajua siri. Mstari ule wa 13 tulisoma sura ya 16, Biblia inasemaje? Tangu siku amepakwa mafuta, roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Daudi anajua ndani yake yuko nani? Yuko Roho Mtakatifu. Watu wanamwangalia kwa sura ya nje. Sauli anamwangalia, akamwangalia uzoefu wake wa kivita, anaona hawezi. Lakini ndani ya Daudi tayari Roho Mtakatifu alikuwepo. Na Biblia inasema kama tulivyofundishwa Jumapili, mtapokea nguvu. Nguvu za Mungu zitakaa ndani yenu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Daudi alikuwa hatembei peke yake tena, alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake. Ndiyo maana alikuwa na uhakika wa kushinda. Lakini kuna kitu cha msingi sana cha kuangalia hapa. Angalia, Daudi anawaambia mstari wa 32, mimi nitakwenda kupigana na huyu Mfilisti. Naomba twende pamoja tuangalie kama kweli hichi anachosema ndicho alichokwenda kufanya. Jamani, Daudi alipigana na Goliati, si ndio? Una hakika? Una hakika Daudi alipigana? Walivunja mieleka pale, wakapigana ngumi, wakashindana mpaka akamshinda. Alipigana? Mmoja anasema alimpiga. Hakupigana. Lakini mwanzoni alikuwa anasema ninaenda kupigana naye. Unaona nini hapa? Unapojiandaa kwa vita yoyote inayomhusisha Mungu, usijiandae kwenda kupigana, jiandae kwenda kushinda. Usiende kupigana, nenda kashinde. Utashangaa kilichotokea. Huyu anayesema naenda kupigana, alipofika kwenye uwanja wa vita hakupigana, bali alipiga jiwe moja akamwangusha yule adui aliyekuwa tishio, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu sio mnyonge kiasi hicho eti Mungu wako aliyeko pamoja nawe aende kupigana na shetani. Eti unamkaribisha Mungu, twende kwenye vita tukapigane. Mungu akapigane na nani? Mungu hawezi kwenda kwenye mapigano. Mungu anapiga pale anapotaka kupiga, na yeye hapigwi. Na mtu wa Mungu hapigwi, anapiga tu kwa jina la Yesu. Ndio maana mara zote ukiona mbele yako vita imejitokeza, iwe ni ugonjwa, tatizo gani, lolote lile ambalo linakukabili, linataka kukushambulia, usijiandae kupigana, jiandae kushinda, kwa sababu ushindi wetu ulishapatikana tangu pale msalabani Yesu alipotangaza imekwisha. Usifanye kazi ambayo ilishakwisha. Kazi yetu ni kudhihirisha ushindi ule ambao ulishapatikana, sio kutafuta ushindi upya. Ushindi ulishapatikana, na Biblia inasema Yesu ameushinda ulimwengu. Daudi hakwenda kupigana, alienda kumpiga Goliati akamshinda. Angalia ule mstari wa 40. Mstari wa 40. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Mpaka na mtu wa kumchukulia silaha.
Alikuwa na bodyguard. Yaani ye kama ni mjanja, mbona ana bodyguard? Unaona tayari kuna shida hapo. Daudi ameenda peke yake. Angalia anachozungumza sasa alipofika kwenye uwanja ule wa vita. Mstari wa 45, Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Tayari ameshapoteza ule ukiri kwamba nimekuja kupigana na wewe. Amesema nimekujia, nimekuja kudhihirisha ushindi wa Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua, sio mimi, Bwana atakuua. Angalia mtu mnyenyekevu yuko vitani hapo. Bwana atakuua wewe Goliati mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Vita ni vya nani? Vya Bwana. Ikiwa vita ni vya Bwana, ule mstari wa 32 unakosa sifa ya kwamba eti Daudi anaenda asema ninaenda kupigana naye. Hakwenda kupigana. Mungu anachotaka ni utayari wako kumdhihirisha kwamba yupo Mungu mwenye nguvu, alafu atajidhihirisha auonyeshe kwamba nguvu zake ni zaidi ya nguvu yoyote hapa duniani, mbinguni, kuzimuni, popote pale, zilizopo sasa nguvu zinazojulikana na za huko baadaye zisizojulikana. Yeye ndiye mwenye nguvu kupita nguvu zote. Kwa hiyo ameshinda kikwazo cha Sauli, lakini hatua nyingine anamshinda Goliati na kumua, na hili lilipelekea kuwashinda Wafilisti wote na vita ile ikakoma. Lakini hiyo vita vilikuwa vinatafuta kumtambulisha Daudi. Basi vita ambavyo wengi wanaogopa ni fursa ya mtu wa Mungu kumdhihirisha Mungu wake. Mambo yanayowatisha watu, wewe mtu wa Mungu ndio wa kusimama na kusema Mungu wangu anaweza, na hapo Mungu wako ndio atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhihirisha ushindi wa Mungu, ushindi wa Mungu. Jambo la nne, Daudi anashinda jaribu la kusifiwa. Hapa ndipo watu wengi wanapoishia kwenye mchakato wa kuinuliwa. Na anapozungumza swala la kuinuliwa, inawezekana tu ni ka promotion kadogo kametokea kazini kwako. Pengine umepata tu safari ya kikazi, umepewa per diem siku 5. Kutoka pale kinaanza kupanda kiburi. Ulikuwa unauza nyanya 5 kwa siku, Mungu ameanza kutenda, unauza 20 kwa siku. Kiburi kinapanda. Wauza nyanya wenzio pale tayari wanapata shida kwa sababu umeshakuwa mtu wa tofauti. Wengi wanaishia kwenye hii hatua katika safari yao ya kuinuliwa. Angalia mstari ule wa sura ya 18, sura ya 18 kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Sasa wametoka vitani, ushindi umeshapatikana, imeshajulikana kwamba yule Goliati aliyekuwa tishio ameuawa na kijana mdogo anaitwa Daudi. Wakainuka wanawake, wakashindwa kuzuia hisia zao, wakaanza kuimba wimbo hatarishi. Mimi nauita wimbo hatarishi. Wimbo ni hatari kwa pande zote, kwa Sauli na kwa Daudi mwenyewe. Angalia wimbo wao, mstari ule wa 7. Wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua wa elfu zake Na Daudi makumi elfu yake. Maana yake ni kusema tu Daudi ameshinda mara 10 zaidi. Makumi elfu yake, sio mara 10 kwanza, makumi elfu. Huu ni wimbo hatarishi. Kama Daudi angekuwa kijana mwenye kiburi, kuanzia hapa tayari status yake ingebadilika. Asingekuwa tena yule kijana mzuri ambaye ni mnyenyekevu anayemtanguliza Mungu kwenye maisha yake. Sauli akamwonea wivu Daudi tangu siku ile. Mimi najiuliza, kwani wivu wa nini jamani? Hivi wewe ungekuwa ni Sauli, adui amewatesa siku nyingi kiasi hicho, Mungu amemwinua kijana huyu mdogo, ameweza kumpiga huyu adui, na sasa nchi nzima iko salama, kuna amani. Unamwonea wivu tena huyu amesababisha wokovu mkuu kiasi hicho? Na moja ya sifa ya kiburi ni kutaka mambo mema yote yanapotendeka wewe ndio utajwe kwamba umefanya. Sasa Sauli yeye alitaka amue Goliati, lakini siku 40 zote amekaa pale hawajamgusa. Leo huyu kijana mtumishi wa Mungu, Mungu amempa neema na amesema wazi, wala alipotoka vitani hajaonyesha, hajanyanyua mabega, yuko vile kawaida, lakini anamwonea wivu kwa tendo jema ambalo Mungu amemjalia kufanya. Hiyo ni kiburi, na Mungu akuepushe wewe mtu wa Mungu. Mambo mazuri yanapotendeka, shukuru Mungu, furahi pamoja na wale ambao Mungu aliwatumia hilo jambo jema likatokea. Si lazima iwe wewe, si lazima awe mimi. Yeyote akifanya vizuri, hata kama si wewe, furahi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kianguke kwa jina la Bwana. Usitake mema tu yakitajwa basi jina lako liwekwe pale chini kwamba wewe ndio umefanya. Hapana, mwingine pia anaweza akafanya na bado Mungu akatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho wa siku, mimi nafikiri Sauli alipaswa kufurahi kwamba Mungu amemtumia Daudi na ushindi umepatikana, acha tumshukuru Mungu pamoja. Hiyo ndiyo dhana ya kufanya kazi kama timu katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hii dozi inaingia au inapita pembeni? Haya. Sasa akamwonea wivu, lakini mimi nashangaa. Hey, Daudi hakuwa na shida. Nimejuaje kwamba hakuwa na shida? Angalia mstari ule wa 10. Siku ya pili yake, siku ya pili yake, jana jana anapewa sifa. Siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote. Hebu sema kama siku zote. Alirudi kupiga kinubi kama siku zote. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Yaani jana nchi nzima inafurahi kwamba kuna kijana amefanya kitu, alafu kesho unarudi kuwa houseboy kweli? Jana wanasema Sauli hujafanya kazi, leo kuna kijana amekuja kufanya kazi kubwa, tumepona nchi nzima. Ingekuwa wewe mtu wa Mungu na mimi umepewa hizo sifa, kesho yake unaamkaje? Kwenye status yako utaandika kitu gani? Ungesema jamani, kama walivyoimba akina mama ndo hivyo hivyo, Bwana ametenda. Sasa Bwana akitenda tufanyeje? Jamani, ndo hivyo. Lakini mimi nampenda Daudi. Kesho yake Biblia inasema kesho yake akarudi kupiga kinubi kawaida, kana kwamba hajawahi kufanya chochote. Amerudi anapiga. Amerudi anambebea silaha mfalme. Amezidi kuwa mnyenyekevu, hajabadilisha status yake, anamjua Mungu aliyemtendea. Mungu atusaidie. Siku za leo unashangaa pepo moja tu limetoka, mtu ameanzisha huduma, imeanza tu, vyombo vya habari njoni hapa, njoni, njoni hapa. Alafu niwaambie, mkija hapa kanisani kwangu ndio mahali mapepo yanatoka, vinarushwa huko. Hapana, hatufanyagi hivyo watu wa Mungu. Bwana akitenda makuu, huwa sisi tunabaki kwenye level ile ile ya unyenyekevu, alafu Mungu anatukuzwa. Ndivyo alivyofanya Daudi.
Akabaki kupiga kinubi. Amerudi pale kama siku zote, hajapandisha mabega, amebaki vile vile. Namshangaa sana Daudi, kwa sababu Mungu atakutumia kufanya mambo makubwa yanaweza kutokea mpaka wafu watafufuka. Kama huna sifa hii ya Daudi, kesho tu mgonjwa mmoja wa malaria amepona, ghafla umebadilika, sasa unaitwa baba. Tubaki kuwa watumishi wa Bwana wanaojiita sisi ni watumwa tu, tumefanya yaliyotupasa kufanya hata baada ya Mungu kutenda mambo ya ajabu. Hii haimaanishi sasa tusishuhudie matendo makuu ya Mungu, usije ukaelewa vibaya. Haimaanishi tusishuhudie matendo makuu ya Mungu. Je, wewe utashinda? Watu wengi wanakwama hapo. Wakishaambiwa umefanya vizuri, umedeki vizuri kanisa, unafanya vizuri kwenye ushemasi wako, kesho kutwa anasema tayari imeshajulikana, unahangaika nini sasa? Tayari mimi ndo najulikana, ikitendeka vizuri, jambo likifanyika vizuri, basi inajulikana mimi nimo. Hapana, watu wa Mungu hatupaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kuwa na mtazamo wa unyenyekevu siku zote za maisha yetu. Na hii ndio maana ni muhimu kumjua Mungu kabla ya kutumiwa na Mungu. Umesikia nilichosema? Ni muhimu kumjua Mungu kabla ya kutumiwa na Mungu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana kwanza. Nguvu zake zikija kazini, wakati tukishamjua, hatutapandisha mabega, hatutaota kiburi, hatutajiona sisi ni bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa hatua nyingine Daudi alipita tena, alishinda njama za adui. Alishinda njama za adui. Kuanzia hapo sura ya 17, baada ya Daudi kumua Goliati, vita viliinuka. Sauli akaanza kumtengenezea njama za kumwangamiza, lakini Daudi alishinda njama hizo zote, na kimsingi ni Bwana alimshindia. Hebu tusome sura ile ya 18 mstari wa 11. Mstari wa 11 Biblia inasema, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Daudi alikwepa silaha za maangamizi dhidi yake, lakini hakujibu baya kwa baya. Alikwepa, lakini hakulipiza kisasi. Hiki ni kipimo cha muhimu sana cha unyenyekevu. Alikwepa, lakini hakulipiza baya kwa baya. Unajua kinachofanyika ni nini? Wakati unapomkwepa yule anayetafuta kukuangamiza, alafu usitende mabaya kumjibu, unachofanya umempisha Mungu yule ambaye chini ya mkono wake umejinyenyekesha. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Wakati unapotenda mema badala ya mabaya, unamruhusu Mungu mkono wake uingie kwenye utendaji kukutetea wewe. Na Mungu atusaidie. Wakati wewe unajihami na kujinyenyekesha chini ya mkono wake, Mungu amekuahidi kwamba utabaki kuwa salama siku zote za maisha yako. Sasa na maandiko yanazungumza vitu vingi kwa habari ya ushindi ambao na ulinzi ambao Mungu anatupa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Daudi alitenda hizo njama zote ambazo katika hizo njama zote ambazo alitendewa na Sauli, Daudi alibaki kuwa mnyenyekevu na hakujibu baya kwa baya. Alibaki kudumu kutenda mema. Alibaki kudumu kutenda mema. Lakini hakuacha kuwa na ushirika na Mungu. Hakuacha kufanya maombi.
Kuna zaburi ambazo aliziimba nyakati hizi, anakimbizwa huku na kule, anakimbizwa huku na kule, anakimbizwa auawe, lakini Mungu alimlinda siku zote. Daudi alikwepa njama za adui na Mungu alikuwa pamoja naye, lakini pia alitenda kwa busara, maanake alikuwa anatumia akili pia. Sura ya 18 kuanzia mstari wa 13 kimsingi mpaka ule wa 17, Biblia hapo inasema mstari wa 13 hadi wa 17, naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Mstari wa 17, kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili umoe, ili na wewe uniwie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, angalia, alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Tunaona mara ya kwanza alimpiga mkuki kabisa ili amwangamize, lakini alikwepa. Na mimi nashangaa, pamoja na hivi vyote bado Daudi kuna muda alirudi tena kumpigia vyombo huyu huyu anayetaka kumuua. Tutaona tunavyoendelea mbele kidogo. Hapa tunaona ameshindwa kwenye hatua ya kwanza ya kumuua kwa mkono wake, akamtengenezea mbinu nyingine, ampe binti yake ili awe mtego. Lakini Mungu ni wa ajabu. Kila njama iliyokuwa inafanyika Mungu alikuwa anaigeuza. Kila mbinu ya kumwangamiza Mungu anageuza, anamwokoa mtumishi wake Daudi, na alibaki kuwa salama. Mungu alikuwa pamoja naye, lakini alimpa akili pia namna ya kuishi na Sauli, kwa sababu alijua Sauli anataka kumwangamiza. Na utaona huu mstari wa 17 anampa binti yake kwa kusudi la kutaka kumwangamiza. Ukitaka kuendelea chini zaidi, yule binti wa kwanza aliyetaka kumpa akaolewa na mtu mwingine, na Mungu anajua kulikuwa na makusudi kabisa. Huyo binti wa kwanza Biblia haituonyeshi kwamba alikuwa anampenda Daudi. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kumwangamiza Daudi. Kilichotokea, Mungu akamkwepesha yule, akamkwepesha asiolewe na Daudi, akampa, akaruhusu aolewe na amoe Mikali. Mstari wa 20, hebu twende mstari wa 20. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi, watu wakamwambia Sauli na neno hilo likampendeza. Mstari ule wa 18 unaona yule binti 18, 19, yule aliyekusudiwa kuolewa, yule ambaye Sauli alitaka kumpa akaolewa na mwingine. Mungu akatengeneza njia Daudi ampate binti wa Sauli ambaye anampenda, kwa vyovyote asingeruhusu afe. Na tutaona jambo lingine linalofuata hapo la mwisho la kwa siku ya leo ni kwamba wakati unapoinuliwa na Mungu, moja ya kitu Mungu atafanya, atakuinulia watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sauli alitaka ampe binti ambaye angemwangamiza, Mungu akamkwepesha. Ndio maana vijana, unapoomba kuhusu mke using'ang'anize. Using'ang'anize tu, Mungu namwomba huyu huyu, nipe huyu. Wengine mnaandika hadi sifa, sema sifa 1 mpaka 10 awe nazo hizi. We humjui vizuri huyo. Mtafute Mungu akupe mke wako atokaye kwa Bwana. Acha kung'ang'aniza mambo. Huwezi kujua huyo amebeba kitu gani moyoni mwake. Sauli alikuwa anampa binti Daudi ili awe mtego. Wakati anampa sasa Mikali, Biblia inasema Mikali alimpenda Daudi. Na jambo la mwisho tutaona Mungu anamuinulia Daudi sasa watu sahihi. Sehemu ya iliyotangulia vita vyote alikuwa anapigana yeye na Mungu tu. Sasa Mungu anaanza kumuinulia watu sahihi Na mtu wa kwanza kumuinulia ni kijana wa Sauli anaitwa Yonathan. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani, sura ile ya 18 mstari wa kwanza, na kurudisha nyuma kidogo uone kilichotokea siku ile ile Daudi alipojulikana kwamba sasa ndiye mshindi, ameweza kushinda vita. Siku hiyo hiyo Yonathani, Biblia inasema akampenda na roho yake ikaambatana na Daudi, akampenda kama roho yake mwenyewe. Ulikuwa ni upendo wa makusudi kabisa. Mungu anamwinulia marafiki kutoka kwa familia ya Sauli, watu ambao Sauli alitaka kuwatumia wamwangamize, Mungu akawatumia wamwokoe Daudi. Hiyo ni ajabu, kwa sababu Mungu wetu huwa mabaya yanayoandaliwa na adui yanapokuja kwetu anayageuza yanakuwa mema. Yonathani sura ya 19, angalia Yonathani anachofanya. Anaendelea kumsaidia, analeta paka siri za baba yake, anamwambia siri ambazo Sauli anamshirikisha. Sura ya 20 tutaona baadaye tena anakuwa msaada mkubwa sana Yonathani kijana wa Sauli. Lakini mtu wa pili ni huyu binti anaitwa Mikali. Mstari ule wa 20 tumeona Mikali alimpenda. Na mstari ule wa 20 na sura ya 19, twende sura ya 19 mstari ule wa 9 hadi 17. Mstari wa 9 hadi 17, ikatokea tena siku nyingine Daudi bado pamoja na kwamba alinusurika kuuawa kwa mkuki, bado amerudi pale pale, anampigia kinubi tena Sauli. Mimi nashangaa moyo wa huyu kijana. Huu moyo ni moyo wa ajabu mno. Sura ya 19 mstari wa 9, ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki akaupiga ukutani. Daudi akakimbia akaokoka usiku ile. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumua asubuhi. Naye Mikali, angalia sasa, binti Sauli, Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Huyu nani anafanya hivyo? Binti Sauli, ambaye baba yake alikusudia angeweza kumsaidia ili aweze kumwangamiza Daudi kirahisi, lakini haikuwa hivyo. Utasoma hiyo habari na kuendelea chini. Lakini kitu gani hapa nakuambia? Mungu huwainua watu sahihi kwenye maisha yako. Safari yako ya kufanikiwa katika maisha ya kawaida, wewe mtu wa Mungu, mchango hautoki kwa Mungu tu. Kuna wakati Mungu anawainua watu sahihi watakaosimama upande wako, na Mungu akuinulie watu kama hao katika maisha yako. Upate mtu ambaye anaweza kawa Yonathani wako, mtu ambaye anaweza kawa Mikali wako, mtu ambaye mwingine alitokea hapa akawa Samueli. Muda hautoshi, tungeangalia habari za Samueli, tutaangalia wakati mwingine. Lakini hapo sasa somo linahamia kutoka kwenye kumtegemea Mungu tu, sasa unaanza Mungu kuona akiwainua watu sahihi wanakuja kwenye maisha yako, na hao watu ni wa muhimu sana. Tutaona tunavyoendelea jinsi ambavyo watu hapa Mungu aliwatumia kwa viwango vikubwa sana. Mikali na Yonathani Mungu aliwatumia kuokoa maisha ya Daudi ambaye baba yao alikuwa anamtafuta kumwangamiza. Na watu kama hao Mungu atakuinulia. Hujui mtu anayekuombea. Kuna mtu anafunga na kuomba kwa ajili yako na hata hajakujulisha kwamba anaomba kwa ajili yako. Heshimu watu ambao Mungu amekupa wanakuzunguka kwenye maisha yako. Hutainuka peke yako. Kuna watu Mungu anawapa Wanaweka mchango wao kwa sababu Mungu anawatumia watu. Ndiyo maana tunasema mtu mnyenyekevu anasema hivi, mimi ni wa muhimu kama ndugu yangu alivyo wa muhimu. Hawezi kudharau watu. Hujui nani atakusaidia. Kule kuna kabila moja wanasema hivi, unapopita mahali kama unasafiri, hata kama unatumia chombo chako kiko vizuri, umefika mtaa ambako ndugu zako wanaishi na barabara inapita mitaa hiyo, usiwapite hata kama hawajui kama ulikuwa unasafiri, kwa sababu likikupata jambo kidogo mbele tu, wa kwanza kuwaita ni hao ndugu zako. Hapo ndipo utakapoaibika. Pita pale, wasalimie, jamani, napita zangu, Mungu awabariki. Huyo wataona umeheshimu. Nataka nikuambie tu, kuna nafasi ya muhimu ya wanadamu kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu atawatumia kwa ajili yako. Hata mimi najua kwenye safari ya maisha ya kawaida, kwanza wa kwanza kabisa wazazi wako waliokuleta duniani. Lakini wengine Mungu amewainua katika ufalme wa Mungu. Umepata wazazi, walezi, washauri, viongozi. Ndio maana ni muhimu sana kuheshimu hata watumishi wa Mungu ambao wanajitoa kwa ajili yako. Watu, nimehamia kutoka kwa Mungu na kuja kwa watu. Hebu sema watu. Kuna watu Mungu atawatumia kwa ajili yako ili akuokoe kwenye maisha yako, akutendee mema. Samueli ameweka mchango mkubwa sana, muda ungetosha tungeangalia, lakini mimi nashangaa sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 18, mstari ule wa 18, Daudi akakimbia. Alipoponyoka akaokolewa na Mikali, alikimbilia kwa Samueli. Ndiyo mara ya pili anaonana sasa na Samueli. Muda mrefu hawajaonana tangu siku ile amempaka mafuta akaenda zake Rama. Leo ndio anamfuata, anasema, baba, nimekuja kwako tena, yale mambo ulioleta siku ile, yale mafuta uliomimina juu yangu, huu ni ushuhuda. Ushuhuda huu ni pamoja na Goliati amekufa. Pengine umesikia kwenye vyombo vya habari, maana Goliati ilikuwa ni tatizo la nchi nzima. Lakini pia mwanao, nimewindwa sana mpaka hapa nilipofika, nimenusurika. Samueli hatuambiwi akiongea neno lolote, lakini Biblia inasema Daudi akamwambia, akamwendea Samueli akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Sasa wewe unategemea nini kilichokuwa kinaendelea wakati anamsimulia Samueli? Samueli naye alikuwa bubu? Kwa vyovyote hakuwa bubu. Ndio maana utaona mimi naamini katika mambo alimshauri, alimwambia usirudi tena kwa Sauli. Kutoka hapa sura ya 19 mstari wa 18 na kuendelea mbele, hatumwoni tena Daudi akirudi kupiga kinubi kwa Sauli. Hekima ya mzee Samueli imemwambia haifai, hivyo unavyofanya sasa inatosha. We kijana, juzi umekwepeshwa mkuki, alafu karudi tena kupiga kinubi kwa huyo huyo. Una akili wewe? Mungu anakulinda, lakini sasa usirudi. Mimi naamini moja kati ya mashauri aliyompa, alimwambia usirudi tena, inatosha. Mungu safari aliyokuandalia sasa ukurasa unahama. Na kutoka hapo wakiwa pamoja na Samueli, kuna mambo makubwa yametokea hapo, ikiwa ni pamoja na wakati Sauli anawatuma watu wa kwenda kumwangamiza, wanapokaribia pale, Roho wa Mungu anawakamata, alafu wanaanza kutabiri, badala ya kumwangamiza wanamtabiria mema. Yako majira ambayo Mungu anakufikisha maeneo ambayo sasa badala ya adui kukunenea mabaya, ananena mema juu ya maisha yako, kwa sababu hana namna tena. Kuna majira yanafika, hata Sauli mwenyewe wakati amemfuata huku akiwa na Samueli, sasa aligeuka akawa nabii. Biblia inasema mpaka akavua nguo zote akasema kutabiri hivi hivi hakutoshi. Nini kimetokea? Mungu amegeuza silaha zote sasa, amegeuza yale mabaya yote yaliyokusudiwa yamekuwa mema kwa ajili ya mtumishi wake Daudi. Safari ya mtu wa Mungu kuelekea kwenye hatima ya Mungu.
Inahusisha Mungu kukuinulia watu sahihi kwenye maisha yako. Usiwadharau, usiwakanyage chini, usiwapuuze. Tafuta ushauri. Shuka wakati mwingine ukiambia stop, acha, kwa sababu wana nafasi ya muhimu kwenye maisha yako. Bwana atusaidie.